Jengine, changamoto inayotukabili ni rasilimali. Rasilimali zetu ni chache kama mnavyojua. Mara nyingi tunategemea kupata kutoka nje, mikopo kutoka kwa taasisi mbalimbali za kimataifa, mabenki ya kimataifa, lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani.
Ya hatimaye taifa la Tanzania limeingia katika makundi ya mataifa ambayo yanaanza kuwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya. Sasa kuna posti moja ambayo imewekwa kwenye mitandao ya kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama David McAllister. Inaonekana huyu ni mbunge wa bunge la Ulaya. Sasa anasema kuwa EP Foreign Affairs and EP Development have just adopted an objection to the EU Commission Implementing Act under the NDICE Global European Regulation, which would channel substantial EU funds to Tanzania next year. The vote was carried 53 in favor of 2 and 1 absentia. Akaendelea kusema hivi, this is a clear political sign that proceed on the basis of documentation, repression, fraudulent election and authoritarian rule. Sasa sababu ambazo zimepelekea Tanzania kupigwa tofali katika ngazi za kimataifa, yani zile mihela ambazo zinaingia katika taifa la Tanzania ni kutokana na kile ambacho wanachokita dikteta nchini Tanzania, na vile vile uchaguzi ambao ulifanyika. Ikumbukwe ni uchaguzi ambao ulikuwa na magugu kadhaa, kwa maana Rais Samia Suluhu Hassan inasemekana kuwa alipata kura asilimia 98. Sasa hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, wanajiuliza inakuwaje mtu mmoja katika uchaguzi anapata kura asilimia 98. Na ikumbukwe pia viongozi wa upinzani hawakuruhusiwa ama waliamua kususia uchaguzi huu. Sasa vikwazo vimeanza rasmi. Bunge la Ulaya lapinga utoaji wa fedha kwa serikali ya Samia, wanadai wanafadhili udhalimu. Sasa bunge hili linasema kuwa ile hali ya kutoa fedha kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wanafadhili udhalimu ama ukatili ambao wananchi wanafanyiwa. Unajua, katika ile hali ya bunge la Ulaya kutoa fedha kwenda kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, watakuwa wanaendelea kujipiga kifua na vile vile kuwawekewa vikwazo vya hapa na pale wananchi ambao hawaendi pamoja na chochote ambacho serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasema. Na hata juzi kulikuwa na video moja ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anakiri kadamnasi ya umma, anasema kuwa ebana, itakuwa ni vigumu sana taifa la Tanzania kupata mikopo, kwa maana taifa hili limeshajitia doa kutokana na ile hali ya vijana kuleta vurugu mechi nchini. Sasa hapa alikuwa anarejelea kile ambacho tunachokita maandamano ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10, na ni maandamano ambayo pia ulifanyika wakati wa uchaguzi nchini Tanzania. Vijana waliuawa, vijana walitekwa, na vile vile vijana walipigwa na kufanywa ukatili na maafisa wa jeshi la polisi. Na wakati huo taifa la Tanzania, yani uongozi wake ambao ni wa Mama Samia Suluhu Hassan, uliamua kuzima internet, kwa maana sasa walikuwa wanazuilia ndio mapicha picha na mavile vile video video zisifike kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa na hofia. Lakini wakati huu internet ipo, yani mtandao upo Tanzania, na wananchi wanashare picha na mavideo kadha wa kadha za ukatili ambao wananchi walikuwa wanafanyiwa na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa ni picha za kuogofya, kwa maana katika mochwari ya Mwananyamala kulikuwa na miili kadhaa, na serikali inadai ya kuwa hizo ni picha za AI. Na hata kule maeneo ya Mount Meru katika sehemu za Arusha kulikuwa na miili ya vijana ambao walipigwa risasi, wengine walivunjwa mbavu zao, wengine wakachapwa vibaya zaidi na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Kwa maana hawa ni watu ambao walikuwa wanawatoa hata majumbani vijana wa majenzis na kuwapiga, kuwa Angushia vipigo vya kifimbo cheza katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania. Sasa ni kabla, wakati na baada ya uchaguzi ambao ulifanyika nchini Tanzania. Sasa hii ni hali ambayo imeleta mjadala mkali dunia nzima, ikikumbukwa kuna Watanzania wengi dunia nzima ambao wanaweka maandamano katika maeneo tofauti tofauti wakijaribu kupinga kile ambacho tunachokiita utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na hata wakati huu ukiangalia kwa undani unapata kuna maandamano ambayo inajaribu kutengezwa tarehe 9 Disemba mwaka huu. Sasa Mange Kimambi, mwanadada mpambanaji ambaye anaishi nchini Marekani, anasema kuwa inafaa iwe maandamano ya amani. Sasa bado tunasubiri kuona kile ambacho kitatokea, kwa maana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hadi wa leo haijaongelea kuhusu idadi kamili ya Watanzania ambao waliuawa, wale ambao waliumizwa na vile vile wale ambao wamepotea. Na hata wakati huu asasi za kiusalama nchini Tanzania haviongelelei kile ambacho tunachokiita maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 nchini Tanzania. Sasa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi amelizamia swala hili na kuweka bango kwenye mitandao ya kijamii ikisema kuwa vikwazo vimeanza rasmi, bunge la Ulaya lapinga utoaji wa fedha kwa serikali ya Samia, wadai wa hawafadhili udhalimu. Sasa Mange akaweka caption hapa akasema, mambo yameanza kuwa rasmi leo, bunge la Ulaya limepinga kutoa tena pesa kwa Tanzania sababu urais wa Samia ulipatikana kwa damu za wananchi kumwagika. Haya ndiyo mambo yanayomchanganya Samia Idi Amin mama. Pesa hizi ndiyo zinazomfanya ang'ang'anie madaraka mpaka anaua wananchi. Na hata hapo mwanzoni Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anasema kuwa sasa itabidi Tanzania waanze kuzoea mapato kutoka ndani ya nchi. Inamaanisha kuwa kuna uwezekano wananchi kuongezewa kodi ama mkusanyiko wa kodi ufanyike ule wa hali ya juu zaidi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwa hii posti ya Mange Kimambi akisema kuwa vikwazo vimeanza rasmi, bunge la Ulaya lapinga utoaji wa fedha kwa serikali ya Samia, wadai hawafadhili udhalimu. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama It's Sir Justin anasema propaganda ya serikali kutumia Simba na Yanga jana na leo kuongelea kuhusu ubaya wa jezi na kutumia jezi za zamani umefeli piu. Alafu D Rosan 95 anasema sema nyie inauma, wenzetu wamekufa bila hatia kwa kupambania taifa, tuliobaki 9 December tuonyeshe kwa vitendo. Alafu Majolo underscore tizi anasema ndugu zangu Muslims, tumsifu Mtume Muhammad. Mwingine anajulikana kama Machinga underscore wakishua anasema inshallah amin. Alafu huyu anajulikana kama Timeless Home Dick anasema tutakopa wapi sasa, akaweka emoji ya mtu ambaye amelia. Alafu huyu anajulikana kama TZGirl_0 anasema dada tunakupenda sana wa TZ, akaweka bendera ya Tanzania na emoji kadhaa za makopa na kusema like za dada wa taifa hapa. Alafu The Rich Auntie anasema Ala Akbar, milele amina. Alafu Being Philly Mandax anasema shalom shalom Waislamu wenzangu. It's Van anasema siku zote unapohisi wepesi mkono wa Mungu upo kazini, ushindi upo karibu. Alafu The Rich Auntie anasema leo nitalala vizuri sana kuona Waislamu na Wakristo tunasalimiana kwa salamu za dini zote. Hii kubwa sana, upendo wa hali ya juu. Leo wamejua kutuunganisha zaidi. Alafu watu wale underscore 255 anasema Disemba tarehe 9 tusiachie mtu nyumbani. Alafu Dhul Karen Rwambo anasema asante kwa uhuli Waislamu wenzangu, hivi karibuni tunaingia Galilaya, funga mkate wa Shehe Ubweche ba kwata haleluya. Alafu huyu anajulikana kama King Maculture Design anasema Waislamu wote Yesu arudi. Alafu Danis Das 92 anasema Gen Z nguvu moja is underscore my girls, anaweka emoji kadhaa za fire akaandika Disemba tarehe 9 mtuwe tena, this time mtafungiwa hadi motoni. Alafu Jafeth Litninas anasema vikwazo vingine vitakuwa tarehe 9 Disemba nchi nzima. Huyu anajulikana kama I am Oposa anasema US ukijitoa wale wa vidonge sijui Tutafanyeje? Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Ameweka bango kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram ikisema kuwa vikwazo vimeanza rasmi. Bunge la Ulaya lapinga utoaji wa fedha kwa serikali ya Samia, wadai hawafadhili udhalimu. Sasa Mange hapa anarejelea ishu ya machafuko ambayo yalifanyika nchini Tanzania. Uchaguzi ulifanyika ndio, na ni uchafuzi pia, kwa ajili wengi wanasema kuwa ni uchaguzi ambao haukufaa. Na sasa wale ambao wanaelewa lugha ya sheria wanasema kuwa ni rais ambaye hafai, wanamuita illegitimate president. Sasa Mange anasema haya ni mambo yanamchanganya ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mange anamuita Samia Idi Amin Mama. Sasa anasema pesa hizi ndio zinazomfanya ang'ang'anie madaraka mpaka anaua wananchi. Kwa hiyo ile hali ya Tanzania kupigwa vikwazo, kupata mkopo katika taasisi tofauti tofauti dunia nzima imeshaanza rasmi, kwa maana bunge la Ulaya wameshapiga kura pale na wakakubaliana kwa umoja wao, wakasema kuwa sasa ni rasmi, hawataipa taifa la Tanzania fadhili yoyote kutokana na vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, watu kudhulumiwa, watu kuuawa, watu kutekwa na vile vile uchaguzi ambao haukukuwa wa haki. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ndio nipate kujua hali halisi hii issue nzima imekuwaje na zile hatua ambazo zitachukuliwa na taasisi za kimataifa dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Na ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kumjuza wana kufika kwenye timeline ya Swahili TV, kulike, kushare, kusubscribe na vile vile kucomment, angalau tupate kujua unajisije kutokana na makala zetu. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Tuhakikishe tunaikataa, tuhakikishe tunaongea pale tunapoweza. Na kingine, tuache kutrendisha video za hao wapumbavu wanazokuja kuongea hivi. Wakiongea hivyo, ndugu zangu, usiposti. Ukikuta imepostiwa sehemu, usicomment hizi posti, ili yani tusiwape airtime hawa mbwa. Na ukikuta peji imewaposti wale, unfollow hiyo peji. Yani lazima kila mtu anayeposti hiyo peji yoyote inayoposti hawa mamluki wahuni wanaojiita Waislamu waliolipwa na Samia na Abduli kuja kuleta udini kwenye nchi yetu, hakikisha unamfollow hiyo page. Hakikisha hatuko tena yoyote anayewatendisha. Na hata wewe unaoposti kuwatukana, unawatendisha, unapeleka message yao huko. Kingine, na nyinyi Wakristo pia inabidi pia mchukue hili swala kwamba sio swala la Waislamu. Hii msichukulie kama ni sasa hivi kuna issue ya Waislamu na Wakristo, na nyinyi Wakristo pia mna responsibility ya kujua kwamba hii ni issue ya Samia kutaka kubaki madarakani. Anajaribu kuingiza dini ili Watanzania tugeukane. Tukishageukana sisi, yeye kapona. Kwa hiyo na nyinyi Wakristo pia mtumie akili. Hakuna vita ya Wakristo na Waislamu Tanzania, haipo. Sisi Watanzania wote adui yetu ni mmoja. Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wazanzibari, adui yetu ni mmoja, CCM. Adui yetu ni Samia Suluhu. Tunachokitaka wote wa Tanzania bara, visiwani, tunachokitaka ni haki. Haya mambo ya dini yanatokea wapi? Mambo ya Uislamu, Ukristo yanatokea wapi? Kama sio tunachezewa akili na kina Kikwete. Tunachezewa akili. Tusikubali kuingia kwenye mjadala wowote wa kidini. Hawa wanaotutishia kwamba sijui mkiandamana tutawachinja, sio tutakutana na nyie tarehe 9, njooni.